Yes, mambo vipi mtazamaji? Leo nataka nianze na swali moja kwamba vipi msanii mzuri anapimwa kwa ubora gani alionao? Uandishi wa mashairi au utunzi mzuri au kuelimisha jamii? Bado sijaelewa. Naomba unijuze wewe ambaye unatazama hii video. Sasa twende kwenye sehemu husika ambayo leo tupo. Leo tuko na Mbosso moja kwa moja, kwa sababu ukisikiliza hii kazi ya Mbosso ambayo ameifanya na nguri mzee mtu mzima ambaye ni Diamond Platnumz, kiukweli huu wimbo mimi binafsi video nimeielewa sana mtazamaji, lakini kwenye mashairi jinsi alivyoyapanga humu ndani kiukweli sijajua, sielewi. Unaweza ukatuambia wewe kama umeweza kubahatika kusikiliza hii ngoma ya Baikoko ambayo imeimbwa na Mbosso akishirikiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Nimeuliza hivyo nikitaka kujua kwamba je, mashairi mabovu, yani uandishi ambao ni wa matusi matusi, huu tunauweka kundi gani? Kwa sababu hii kazi ambayo ameiachia Mbosso, kiukweli video mimi sina pingamizi, ni bonge moja la video ambalo limetengenezwa, lina ubora wa kutosha na ni video kali mno. Ila issue ambayo nataka niweke wazi kwamba ni moja ya kitu ambacho sijakielewa ni kwamba kwenye mashairi jinsi alivyoyaimba, ukisikiliza ukibahatika, vimatusi vingi ndio vimetawala kwenye hii ngoma. Hebu unaweza ukasikiliza kipande kidogo alafu ukatuambia na wewe kabla sijaenda kukuambia mambo mazito na siri nyingi ambazo zipo kwenye hii kazi ambayo ameifanya Mbosso akishirikiana na Diamond Platnumz. Nina imani umeweza kubahatika na kusikiliza kipande kidogo hicho. Hebu sasa twende moja kwa moja kwenye hii video ambayo imetengenezwa na Director Kenny. Mimi binafsi hii kazi nimeipa asilimia zote, maana ni kazi moja ambayo iko vizuri sana mtazamaji. Ni kazi nzuri na ni video moja ya bonge la video. Ukiangalia kwanza kuanzia mpangilio mwanzo kabisa inavyoanza video, unaweza ukanielewa video hapo, hicho kipande ambacho Mbosso amesimama kwenye mishumaa, binafsi nimekipenda sana kwa sababu ni kipande fulani hivi ambacho ni cha kipekee na ni cha tofauti, japo watu wengine wanazungumzia mambo mengine mengi ambayo wanasema kwamba huyu jamaa tayari kashakuwa introduced na ulimwengu ule wa secret society, yani Freemasonry. Ukiangalia video kipande hicho, unaweza ukasikilia ukajaribu kuangalia mwanzo mpaka mwisho wa hicho kipande mtazamaji, ukagundua nini ni watu wanaweza kuzungumza. Lakini kwenye swala zima la sanaa, hasa kwenye mziki, mbali tu na mziki, lakini unapozungumzia swala la video, video inahitaji nguvu na akili ya kutosha sana kuonyesha kile ambacho mtu anatamani aendelee kukitazama mara kwa mara, na ndio maana watu wanajaribu kufanya hata vitu vya ajabu kwenye video ili tu ionekane hiyo video mara kwa mara kwa watu, yani vituko, vitu vya tofauti. Huo ndo ubunifu ambao tunaozungumzia mtazamaji. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika na binafsi nimevipenda, na uzuri wa kufanya video katika ngoma hizi za wasanii, unaweza ukafanya kitu ambacho kikaonekana kama ni kitu cha ajabu ajabu, lakini kumbe kikawa na mvuto na kikaleta kikaibua mjadala tofauti tofauti kwa watu ambao wanaitazama hiyo video. Na hii video moja kwa moja imefanyika kwenye pagala fulani hivi. Of course naweza nikasema ni pagala kwa sababu hilo jumba wameliweka tu, wamelipamba pamba vizuri, wametiatia marangi, alafu ikatokea kitu ambacho ndicho Mbosso alichokuwa nakitaka, na nafikiri Mbosso akishirikiana na bosi wake pamoja na director wao ambao ni director Kenny ambaye amefanya ameifanya hii video, basi ndivyo walivyokuwa wanataka kwamba tufanye video ikiwa katika mazingira gani, maeneo gani. Kwa hiyo location ambayo ameichagua na jinsi walivyoipangilia video yao, mimi naweza nikasema ni bonge moja la video. Na mwanzoni si nikajua labda huku ndani hakutakuwa na mineso mineso kulingana na video yenyewe jinsi ilivyo, basi kumbe kuna watu ambao wamecheza na wamefanya vizuri tu na iko vizuri sana. Lakini ukiangalia kwenye upande mwingine ambao wameua vizuri vya kutosha kwenye upande wa mavazi, mtazamaji, ukiangalia mavazi ambayo ameyavaa Mbosso kuanzia jinsi alivyosuka muonekano wake, lakini pia hata mavazi aliyoyatumia mpaka kiatu, mtazamaji, yamekuwa ni bonge moja la kitu ambacho kimependeza na kimemfanya Mbosso aonekane ni mtu mwingine wa tofauti kabisa.
Na hicho ndio kitu wacho ambacho wanapenda na wanatamani waone vitu tofauti kutoka kwa wasanii, kwamba ubunifu uonekane, na mbali na ubunifu lakini pia ukiangalia hiyo video yenyewe jinsi ilivyopangiliwa, mimi sina mashaka na sina shida yoyote. Labda wewe ambaye unaitazama hii video unaweza ukatoa maoni yako kwamba hii kazi imekaaje, ikoje, ukatuambia maoni yako mtazamaji. Kama iko ovyo, ni mbaya, basi tuambie unataka ifanyike vipi. Mimi binafsi iko poa. Ukiangalia mpangilio na jinsi ya hiyo setup ya hivyo vitu walivyoviweka kwenye hizi room zao, mavitu ambayo ameyatengeneza ameyaweka, mimi binafsi viko poa sana. Na hii kazi moja kwa moja naweza nikasema haya ni mawazo kutoka kwa bosi wao mwenyewe, kwa sababu bosi wao ameanza kufanya kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo hizi zingine anazifanya yeye, alafu anampelekea director Kenny. Kenny anamaliza kwa kupangilia video au kwa kupangilia video ikae poa, alafu itoke mwamwali kabisa. Mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye comment hapo maoni yako, unazungumziaje kuhusiana na hii video, jinsi walivyocheza, mpangilio, mavazi, ukatuambia wewe maoni yako ni nini. Na wengine wanaozungumzia kwenye upande mwingine kwamba hawa watu wanajaribu labda kujaribu kuliteka, yani wanataka wasikike wao wenyewe kuliko wasanii wengine Tanzania. Na ukiangalia ni kama vile hawapishani, hawapeani muda wa kutosha. Tukiangalia na baadhi ya watu wengine kwamba akitoa albamu mtu fulani, basi mtu mwingine itachukua muda fulani ili waendelee kumpushi huyu mmoja ifike sehemu fulani, alafu mwingine ndiye afuate. Lakini kwa sasa hivi WCB imekuwa ni kitu kingine na kitu ambacho nahisi wamekaa wameona hapa tupike ni mwanzo wa kupika, yani pika pakua kula, pika pakua kula, yani bandika bandua, ndo nachomaanisha mtazamaji. Yani mtu akiingia studio anatoka huyu, akiingia huyu anatoka huyu. Kwa hiyo lengo ni kwamba waendelee kufanya mziki kukua, kwa sababu mziki ni biashara, na wanapoweka kwenye platform zingine hizo za muziki au sehemu za kuuzia muziki wao, basi wanapata pesa. Kwa hiyo na ndio maana tunaweza kuona kwamba kila mmoja anatamani afanye kazi yake na nguvu yoyote ile, ili aendelee kusikika masikioni mwa mashabiki zake, lakini pia aendelee kutengeneza pesa. Na moja ya vitu ambavyo anavifanya Diamond ni kwamba yeye anachothamini kikubwa ni kwamba anathamini pesa, lakini mambo mengine yanafuata. Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia mashairi yake mengi au ukisikiliza mashairi yake mengi, unakuta kuna matusi mengi sana ambayo anazungumza, japo anayaweka katika mafumbo. Wanasema anatumia tafsida ambayo inakuwa, lakini mtu mwingine inakuwa anaielewa. Kwa mtu mwingine iendi moja kwa moja matusi kama ninavyozungumza, lakini ukisikiliza na ukianza kuchambua mwanzo mpaka mwisho utagundua kwamba huyu jamaa nyimbo zake nyingi zimejaa matusi. Na yeye haoni kama ni shida kwa sababu mashabiki zake ndivyo wanavyotaka. Ingekuwa hawataki, sidhani kama angefanya matusi. Lakini hiki kitu kwako wewe unaitazama hii video, unazungumziaje kuhusiana na hii kazi ambazo anakuwa anazifanya Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na wasanii wake ambao wako chini ya WCB, ambavyo nyimbo zao zimekuwa zimejaa matusi? Kwa sababu nyimbo ambayo nimeisikia kutoka kwa hawa jamaa yenye ujumbe yenye kuelewesha jamii, sijajua ni ipi. Unaweza ukatuambia kwenye comment hapo mtazamaji. Ilikuwa ni hayo, endelea kutazama video nyingi zilizopo kwenye akaunti ili uendelee kuburudika na kufurahia muziki mtamu, lakini pia na kuendelea kufurahia video ambazo zitakufunza na zitakufanya uburudike zaidi. Asante, bye bye.